Kitu ambacho naweza nikamwambia yoyote anayehusika na mimi kuwa hivi, awe ni ndugu yangu ama ni rafiki ama ni mtu wa mbali tu, kama amefanya kwa kujua, alivaliwa na pepo ama alitumwa. Ni kwamba Mungu ni wetu sote, na Mwenyezi Mungu yeye kama alitufanyia mimi akamuomba Mungu akamjibu, kesho atamjibu Mwenyezi Mungu. Na Mungu hakuchukui bila kulipa malipo yako. Kwa hiyo yoyote anayehusika na mateso yangu, Mwenyezi Mungu atamlipa lipo ambalo nadhani itakuwa ni zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hanitesi mimi, anamtesa mama yangu sana. Yaani mama yangu kwa kweli, kuna muda yani anaweza tu labda akaamka tukilala wote ananishtuka, ananiambia huwa unanijibu nikiona umekaa kimya najua umekufa. Mwenyewe anaongea ni ukifa mwanangu mimi nahisi nitakufa. Kwa hiyo ni kwamba kwenye nafsi yake amepata uoga. Anajua labda naweza nikafa muda wowote, au akalala akaamka akakuta anaita nisiitike. Amepata uoga na hamna mzazi ambaye yuko tayari kupokea taarifa ya mwanae amekufa. Hata mama yangu hayuko tayari na hiyo taarifa, japokuwa wote tumeumbiwa mauti. Lakini anayenitesa, anamtesa mama yangu, anamtesa binti yangu mdogo, ndo ametimiza miaka 14 juzi. Anamtesa kwa umri wake, kuniona na hali hii anaumia. Ila anajikaza, yeye ananipa moyo utapona. Anaamini kwamba atasoma awe daktari, atakuwa ananitibu kwa imani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa. Atamlipa, atamlipa, yani anaweza hata sijui kwa kweli, ila Mungu atamlipa malipo ambayo yanamstahiki na zaidi. Mimi sina la kumfanya. Mwenyezi Mungu ndio hukumu wa kila kitu.
Ya mtazamaji, hili hata mimi nimeumia. Nimeshaongea sana na Hawa Karen na nilikuwa nasema ningehamishiwa mimi hicho ambacho kinaendelea kwenye mwili wake, nadhani nisingekuwa naweza kuongea, ningekuwa na lia tu. Lakini Karen ni mjasiri, hataki ndugu zake waone akiumia, hataki kuona mama yake akisononeka. Lakini nimemuuliza swali moja, kama yule aliyekufanyia hiki kinachoendelea kwenye mwili wako anakuona na kipi cha kumwambia? Hapo Karen amelia ni jinsi gani ambavyo anateseka, na kama kweli ni binadamu anakufanyia hivi, hayo maneno makali aliyoongea, basi tunaomba Mungu kama yupo aende akaingiwe na roho ya imani, ampe uhuru huyu dada. Tunaambiwa nguvu za giza zipo na zinatembea na zinatutesa. Tunamwombea sana huyu aliyefanya kitu, kama kweli yupo aliyefanya, basi tunamwombea kwa Mungu aweze kupata moyo, amhurumie huyu dada. Kuna watu wamekutolea 2000, 3000, hela kidogo, chochote kidogo ulichokipata, kwa sababu najua mlishatumia hela nyingi sana. Una kipi cha kuambia?
Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, yani mifuko yao walipotoa kidogo chao, Mungu awajazie. Yani mimi Dafrola hata mtu akinipa 200, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo ile, ina maana amejinyima yeye kanipa mimi. Namshukuru sana sana, nawashukuru wote mlionitolea, mlichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kikubwa kidogo, Mungu awazidishie na msichoke kunisaidia mtakavyojaliwa vyovyote. Ukiona unanisaidia kwa maombi, unipigie, uongee na mimi, unifariji. Nafarijika kwa sababu miaka 5 ni mingi sana. Kwa hiyo hata mimi kuongea na mtu, nikiona watu naona kumbe bado niko na watu. Sio familia yangu tu, hata kuna watu wa nje wananifariji.
Pole sana. Nina kaswali fulani hivi kakizushi natamani kukuuliza. Wewe ni msichana mrembo na nadhani kabla haujaanza kuugua hata na mpaka sasa, yawezekana ulikuwa kwenye mahusiano. Vipi mahusiano yako uliyokuwa nayo yana hali gani kwa sasa?
Kwa sasa niseme tu sina mahusiano kwa sababu mimi mwenyewe tu, yani kuumwa kule sikuwa na nguvu ya kufikiria tena mahusiano. Nilikuwa najiwaza mimi muda mwingi. Kwa hiyo kama ningekuwa kwenye mahusiano ningekuwa mbinafsi, kwa sababu ningekuwa siwazi mtu mwingine. Nawaza afya yangu mimi. Nawaza mama yangu. Hivi leo naumwa hivi, nikiingia theater nakaa zaidi ya masaa 13. Huyu mama nje anabaki na hali gani?
Ukitoka unaambia mama yako hadi alikaa mlangoni chini theater. Jamani niambieni kama amekufa au mzima. Yaani anakuwa amechanganyikiwa. Operation hii ambayo ilikuwa na watu wadudu tumboni, nilikuwa najitahidi sana daktari asionane na mama yangu, kwa sababu yeye alikuwa ameniambia situation ya operation ikoje. Sasa nikiwaza akimwambia mama yangu itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu alipanga, Mungu akamkutanisha mama yangu na daktari.
Yule uliyekuwa naye kipindi kile kabla hujaugua bado anaendelea kuwasiliana na wewe na kukusaidia kwa lolote?
Tunawasiliana kwa sababu mimi sikujiombea maradhi, Mwenyezi Mungu ameniletea na yeye hakuniombea. Kwa hiyo tunaongea marafiki, ndugu, hivyo hali yangu inamuumiza, anaumia sana. Anasikitika yani, lakini sio adui yangu, ni rafiki tu wa kawaida kama marafiki wengine.
Tunajua unatakiwa kufanyiwa upasuaji mwingine wa 18. Unatakiwa kufanyiwa lini na michango imeshatosha au bado?
Operation yangu kiukweli Dafrola ni inategemea hela, na watu wamenichangia, lakini mchango ambao nimepata haujafika hata robo ya pesa ya operation inayotakiwa. Pesa ya matibabu in general haujafika hata robo. Kwa hiyo madaktari wameshafanya, hawajakata tamaa na mimi, bado wanaendelea kujaribu na bado wanaendelea kutaka kujaribu, kwa sababu wenyewe pia wanaumizwa na hali yangu. Lakini bado pesa hatujapata, bado michango ya watu haijafika ambavyo ingetosha mimi kufanyia operation. Na bado nawaomba wasichoke kunisaidia, waendelee kunisaidia vyovyote watakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, wanipe chochote ili niweze kukamilisha kiwango kinachohitajika, nipate matibabu sahihi. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akaleta heri yake na mimi nikasahau hili.
Na tunakuombea usahau. Kila unapofanyiwa operation Karen Hawa, utumbo wako unakuwa unapunguzwa. Kila unapofanyiwa utumbo wako unakuwa unapunguzwa. Daktari anasema madhara gani unaweza kukutana nayo kwenye hilo?
Daktari anasema sasa hivi kwanza hata nikiwa nakula kitu naweza nikala sana ni maji ya kunywa. Lakini chakula hata nikila vijiko vinne naona vinaniuma. Naona nimekula kitu kingi sana. Na bado ninakula tu vyakula vya laini. Hata nikinywa uji, yani nikinywa kile kikombe kimejaa, basi usiku nisipolazimishwa kula ndo tayari nitakunywa maji tu. Kwa hiyo daktari kiafya tayari nimeshakuwa mbovu, kwa sababu mwanadamu kukatwa kiungo chako cha ndani kimeshapunguzwa zaidi ya mara 5-6. Tayari Dafrola ni ulema tayari. Kwa hiyo wenyewe wanasema niendelee tu kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Wao hawana tena kitu cha ziada kusema tutaweka kwenye utumbo wako. Lakini kuna vipimo vya utumbo vilifanyika ambao ulikatwa kwenye operation. Tunasubiri hayo majibu.
Ambayo walienda kupima nini?
Kupima vyote, kansa na vitu vingine vyote ambavyo labda vina maradhi makubwa yote yanayokaa kwenye utumbo. Basi tunasubiria majibu dada yangu, ili wao watajua wanafanya nini.
Mama amesema tulivyokuja mlikuwa mnajiandaa kwenda hospitali. Kwa hiyo tunaamini pia kule hospitali unakoenda unaenda kutumia hela. Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri upate hela. Mwambie yeyote anayekuangalia huruma yake ili uweze kufanyiwa operation. Yawezekana Mungu ameona sasa ufanyiwe hii iwe ya mwisho. Na yawezekana yule kama kuna aliyekufanyia kitu kibaya amekuona leo ukimuomba akuachie. Na yawezekana kweli akakuachia ukafanyiwa operation na ukapona. Waambie Watanzania, waambie walioko nje, walioko ndani, wanaokuona kutoka Oman, wanaokuona kutoka Dubai, kutoka Marekani, hapa Tanzania, popote pale, awe ni kiongozi, awe ni mwanafunzi amepewa shilingi 10,000 ya kwenda shule, akutoe tu 1,000, awe ni mwanafunzi aliyepewa 2,000, akutumie shilingi 500 sadaka yake. Waambie chochote Karen.
Kweli nikiwa naenda hospitali natumia pesa kwa sababu ni biashara ya mtu. Hata ananifanyia nipone, lakini naye ana watu wanawalipa, lazima nilipe.
Lakini sasa uwezo wa kutoa kila siku, mimi kama mimi na familia tumeishiwa kiukweli. Bado naendelea kuomba wote wanaoniangalia, Watanzania wa hapa kwetu, walioko nchi zote watakaojaliwa kuona kipindi hichi, wanisaidie chochote kitakachokuwa umeona wewe kwa nafsi yangu naweza kumchangia Hawa, mimi nitashukuru na nitakipokea kwa moyo mmoja. Na wale ambao wamenichangia tayari, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini bado naomba wanisaidie ili niweze kwenda hospitali, nifanyie operation. Mwenyezi Mungu, narudia kauli yangu na kauli yako, atakuwa ameweka heri yake na mkono wake, hii operation ikawa ni operation ya mwisho. Yeye ambaye anaendelea kunifanyia, yeye atajua na Mungu wake. Mungu anamuona. Kwa hiyo yeye kama anaendelea kunifanyia afanye tu, mwisho wa siku nafsi yangu ipo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akiona tayari sasa muda wa Hawa umefika, sawa. Akiona muda wangu bado yeye anafanya, atachoka yeye. Lakini Mwenyezi Mungu mimi ataendelea kunimulika. Na dua za watu wengi sana Dafrola, ikiwemo wewe unaniombea. Kwa wale wanaoniombea wote wananiombea, wanaona nateseka, sina kosa, sijawahi mimi watu wanaonijua sijawahi kugombana na mtu. Sijawahi hata kujibizana na mtu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, Waomani, wa Marekani, mlioko Dubai, mlioko nchi zote, mtakaoona hichi kipindi na Mwenyezi Mungu atawajalia mtakiona, mnichangie chochote niweze na mimi kwenda hospitali, niweze kufanya operation, niweze kutibiwa, nipone, nirudi kwenye uimara wangu nilivyokuwa mwanzo, niendelee na majukumu yangu, niendelee na kumlea mama yangu, binti yangu, kwa sababu
Pole sana. Pole sana my dear. Ninaomba chochote ulichonacho, kama unakula shilingi 5,000, kula 4,500, halafu ile 500 tu naomba mtumie Karen. Hawa ni wakwetu ambaye Mungu yawezekana amesababisha leo nifike kwake ili aweze kupata matibabu kupitia mimi. Yawezekana Mungu amesema leo nije hapa niongee naye ili yule basi kama kweli kuna pepo ambalo limetumwa kumtesa yule aliyelituma aone huruma kupitia kipindi hiki. Naomba sana tuendelee kumsaidia Karen. Namba zake za simu ziko hapo naziona. Akaunti zake ziko hapo naziona. Namba zote unazoziona hapo, chochote utakachodondosha kinakuja mikononi mwa Karen. Naomba Mungu awabariki wote ambao mnaangalia muweze kuguswa kumuona Karen. Wasanii wa Tanzania, viongozi wa serikali, natamani Karen leo hata bunge limuone. Dada ameteseka miaka mingi, operation 18 sio kidogo. Ninaomba sauti hii ikaguse kila mmoja ambaye ana mwili anayejua mateso anayopata Karen. Nasema Mungu awabariki. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tutaendelea kumfuatilia Karen mpaka pale ambapo atatimiza pesa kwa ajili ya upasuaji wake. Tukumbuke inatakiwa zaidi ya shilingi milioni 10. Si ni hela ndogo ukiwa nayo, lakini ni hela nyingi sana ukiwa huna.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.